Bwana, karibu, tuko na shabiki wa Simba, pengine naweza kusema kama mwenye uchungu zaidi na klabu yake kuliko namna ambavyo mnavyofikiri. Tunakwenda kuzungumza namna ambavyo mambo yapo kwenye klabu yake na soka la Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Ismail Mshana, nyuma ya kamera tuko na Playmaker Muhindi. Kwema?
Poa kabisa ndugu yangu, alhamdulillah.
Hali salama kabisa. Bana, uongozi wenu chini ya mwenyekiti upande wa wanachama, lakini pia mwenyekiti upande wa bodi kwa maana ya Crescentus Magori pamoja na Murtaza Mangungu, kwenye mwezi uliopita walisema kufikia tarehe 27 ya mwezi wa tatu watatoa kadi za wanachama. Kadi ya kwanza itatoka tarehe hiyo ambayo ni jana kama niko sawa, lakini haikutoka. Unalichukuliaje hili au unataka kuhusu kwa nini kadi ya kwanza iliyoahidiwa kutoka haikutoka?
Unajua Ismaili, mimi huwa naongea ukweli. Mimi niko kwa ajili ya kuitetea Simba yangu. Tukizungumzia leo, mimi naomba Watanzania na wanasimba wanisikilize kwa makini sana. Nitaongea, nitaweka vitu wazi sana kwamba kama unakumbuka, mimi nilikuwa mojawapo katika kumwangukia Mheshimiwa Rais, Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mama, tunakwama hii transformation, kwa nini inatumiza akili hii transformation, kwa nini haikamiliki? Kama kuna shida tusaidie. Nilimnyenyekea na namshukuru kwamba alinielewa, pengine kaniona. Na baada ya siku tatu Makonda, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, akajitokeza na akasema kwamba transformation ikamilike katika siku 12. Hiyo kitu Watanzania wakijue na wanasimba kwamba Makonda alitoa maagizo hayo kwamba transformation ikamilike siku 12. Kwa nini huu mchakato? Unajua Ismail, inaniumiza sana. Yaani kweli inaniumiza. Kwa nini hii mchakato hauishi? Kwa nini huu mchakato unachelewa? Unajua mchakato unavyochelewa, sisi Simba yani hatufiki tunakotaka.
Anaofanya mchakato uchelewe ni nani Simba?
Sasa niweke wazi. Unajua huu mchakato wakati Makonda alivyotangaza, mwenyekiti Mangungu akakabidhiwa katiba na msajili. Sasa yeye wajibu wake kama mwenyekiti ilikuwa kwamba aitishe mkutano wa dharura, atuite sisi wanachama. Kama utakumbuka kwenye mkutano mkuu alitukimbia, alitutoroka baada ya mwanasheria kuzitaja zile vipengele ambavyo vinatakiwa kuingizwa kwenye katiba, akatutoroka. Mrejesho hatukupata sisi, au ridhaa yetu haikufanikiwa kupata katika kupitisha
Hivyo vifungu.
hivyo vifungu. Kwa hiyo sasa hivi inachotakiwa, unajua niwe mkweli, mimi wana Simba nawaambia ukweli, Mangungu ndo anakwamisha transformation.
Mungu.
Mangungu ndo anakwamisha transformation ya Simba. Mangungu anakwamisha transformation ya Simba. Huo ndio ukweli, tusikae kudanganyana.
Hata hizi kadi za wanachama kutokutoka pengine anaweza kawa ni yeye.
Huyu ndo kirusi. Huyu ndo kirusi. Kwa sababu kama unakumbuka Ismail, kuna wakati walitisha press Mangungu na Magori, wakasema kwamba tarehe 27 kadi za wanachama zitatoka. Pinga hilo swala. Nilipohojiwa nilisema kwamba nyie msikae kudanganya wanasimba. Nyie wanasimba msiwadanganye. Acheni kupotosha wanasimba. Kadi haiwezi kutolewa. Ismaili, naandika kwa maandishi mekundu mimi. Kadi haiwezi kutolewa bila transformation kukamilika. Nilisema msikae kuwadanganya wanasimba. Mangungu, acha kudanganya. Acha kudanganya wanasimba.
Nakuuliza Ismail, wakati ilivyo tarehe 27 kadi zitatolewa, je, imetolewa?
Haijatolewa tarehe 27.
Jibu si limepatikana? Jibu si imepatikana kwamba kadi haziwezi kutolewa bila transformation kukamilika. Ndio hicho nilichoongea baada ya wao kuita ile press kwamba hiyo kitu mnadanganya wana Simba, mnapotosha. Mangungu aache mambo hayo. Kama ametumwa na bado anaendelea kutumika, basi tuseme basi inatosha.
Kwa hiyo mpaka leo tutegemee kadi haziwezi kutoka mwezi huu wala mwezi ujao, labda transformation ikamilike.
Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, na huo ndio utaratibu. Tunadanganyana, waache kudanganya. Narudia mimi, malizeni kitu ambacho kipo, transformation maliza. Leo kapata katiba kakabidhiwa, ilikuwa wajibu wake kama mwenyekiti wa wanachama kuitisha mkutano wa dharura kutueleza sisi wanachama. Je, amefanya hivyo? Sasa anatafuta nini? Anatafuta nini Mangungu? Bila ridhaa ya sisi wanachama bana Ismail, hiyo kitu haiwezi kupita, katiba haiwezi kuidhinishwa. Sisi ndio wenye Simba, sisi tuna mamlaka, sisi tunatakiwa tupitishe yale maridhio kwamba je, tumeridhia sisi hayo mabadiliko au hayo vipengele mlivyoingiza kwenye katiba, tumeridhia hicho ambacho hakufanya kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo mimi namtumia salamu Mangungu
Salamu za watu.
na anisikie kwamba sisi tunataka mkutano wa dharura. Sisi bana tunataka mkutano wa dharura ili huu mchakato wa transformation uishe, kwa sababu hawezi kuisha. Ismaili, huyu ndo anakuhamisha, mimi nakwambia huyu ndo kirusi.
Hapo hapo kwenye ukirusi, wako baadhi ya wanachama wa Simba hivi sasa wanasema tajiri Mohamed Dewji ndo kirusi, na wewe unawajua na umewaona kwenye presi zao kadhaa. Kwa nini kumekuwa na mgawanyiko? Wapo wanasema Mohamed kirusi, wapo ambao wanasema Murtaza kirusi, ambao wewe pia upo kwenye kundi hilo. Wanasimba kama mmechanganyika hapo katikati, kuna timu mbili.
Sasa nikuulize, hao wanaosema Mo kirusi wametoa sababu kwamba sababu zipi Mo ni kirusi?
Nilimsikia mmoja kwenye moja ya press yao anasema hata ikitokea jambo la kutoa pesa kwenye klabu kwenye mambo ya msingi, yeye anachelewa ili kukwamisha maendeleo makusudi. Naamini uliiona na wewe hiyo press.
Na niliwapinga nikaambia hao ni wachawa wa Mangungu, wametumwa. Leo Ismaili, kuna mwanasimba yote hapo? Leo niwaulize wanasimba, kwenye ukweli tutaongea ukweli. Wakati wanaposema kwamba Mo hatoi hela, wakati Mo alivyosema kwamba mimi nimetoa bilioni 87, je, kuna kiongozi alipinga? Je, kuna kiongozi yoyote wa Simba alipinga hilo swala? Wakati kwenye mkutano mkuu wanachama hao hao machao hao wenye njaa zao, wenye njaa zao hao, akina Dr. Mo hao, akina GB wenye njaa zao, niwaulize hapo, haikutangazwa kwamba Mo ametoa bilioni 6 kwa ajili ya usajili? Haikutangazwa kwenye mkutano mkuu? Sasa wanaongea nini? Pumba tupu. Ha? Na mimi nashangaa kwanza kwamba hao watu bado wako mitani. Kwa nini? Hao watu wanatakiwa wapate kifungo kuiharibu brandi ya Mo. Hao watu wapate kifungu, wamezoea. Unajua hao watu wenye njaa, hao watu wenye njaa Ismaili, shida leo wanaongelea huyu kizuri, kesho anaongelea kibaya. Kesho atasema Mangungu mbaya, kesho atasema Mangungu apepewe. Ndio hao akina Dr. Mo wa njao. Ndio hiyo nakuambia kwamba penye ukweli ongeni ukweli.
Kuna watu wanaoficha ukweli.
Ndio huo unaponiambia hao watu nimekupa mfano. Hao watu ndio wasaliti wakubwa katika Simba.
Hao watu ndio hawaitakii mema Simba kwa sababu hawajanyoka, waongea ukweli. Mimi leo Ismail Mo akikosea au nikiona kuna kitu hakijaenda vizuri nitamsema pia Mo. Mimi Mo nani kwangu bana? Mimi nataka nione Simba yangu imenyoka. Hata Mo nitampiga kama atakuwa amekosea, lakini penye ukweli nitaongea ukweli.
Mo alikuwa ana hoja baada ya kile kikao cha ile press ya kwamba wataanza kutoa kadi tarehe 27 za wanachama. Mohamed Dewji akasema transformation inakamilika lini? Ilikuwa hoja ya msingi kabisa.
100% kwamba hoja ni hiyo ya maana kwamba nyinyi mnataka kusajili wanachama, je, transformation imekamilika? Unajua hiyo ni hoja ya maana kabisa, ndio utaratibu. Sasa msitake kupotosha wanasimba, ndio hicho nachosema. Sisi tunataka, na namwomba Mheshimiwa Waziri Makonda, naomba unisikilize na kuomba kwa heshima na taadhima kwamba fuatilia hilo swala. Hii fuatilia hilo swala, yani hilo swala usilipuze. Hii swala ya wanasimba na wewe pia ni mwanasimba mwenzetu. Hii swala usilipuze, usilikalie kimya. Sisi Simba tunataka maendeleo. Sisi Simba tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Unajua Ismail, transformation ikikamilika, mwekezaji anapata ile moyo wa kuiwekeza kwenye Simba kama mwekezaji. Ha? Na hamna mwekezaji zaidi ya Mo, wengine wababaishaji. Wengine wababaishaji wanasubiri mpaka jezi ziuzwe ndio walete iliza. Achana na mambo hayo. Unajua Jayrutty kwenye katiba inasema kwamba ataleta iliza, halionekani toka mwezi wa 11 mwaka jana, inapigwa picha tu. Uwanja ametuahidi ayatekeleze hayo. Mimi nitamwona wa maana sana. So mtu unakaa unatoa magari kwa wachezaji, hayako kwenye mkataba. Kwa hiyo sisi tutaongea ukweli Ismail, kwamba huyu Mangungu ndo anayekwamisha transformation. Narudia na naipigia msumari hiyo, aje atokeze kwamba kweli bana, mimi naitisha mkutano, mimi nitampa hongera zake. Aitisha mkutano,
Wanachama mtoe madukuduku,
tutoe nani yetu, tupitishe hilo katiba na transformation ikamilike. Yeye anakwamisha hata usajili wa wanachama kwa sababu transformation haijakamilika. Kwa hiyo mimi binafsi namtumia salamu bane, wajibika na ambalo wewe kama mwenyekiti wa wanachama ili transformation ikamilike. Na namuomba tena Mheshimiwa Waziri Makonda, usilinyamazie hilo swala. Hili swala lifuatilie mpaka liishe, kieleweke. Sisi wana Simba tupate amani kwamba bana transformation imekamilika.